Kwa jina anaitwa Elibariki Nsenuka, ni mwanafunzi niliyehitimu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kozi ya uhandisi wa kilimo. Nipo katika maonyesho ya Nane Nane hapa Lindi mwaka 2019 kuweza kuwaonesha aina ya kilimo ambacho kinatumika sana sana maeneo ya mijini. Kilimo hichi unakuwa unalima au unafuga samaki kwenye bwawa au tenki, lakini vile vile ni kwamba unaweza ukatumia mbolea inayotokana na kinyesi cha samaki kuweza kukuzia mimea bila kutumia udongo au kutumia udongo kidogo. Katika mfumo wangu nimeweka sensors au system ambayo inasoma taarifa kwenye bwawa la samaki. Kwa hiyo unapokuwa na bwawa la samaki, taarifa labda kama ni hewa ambayo ni oxygen, kunakuwa kuna ammonia, kunakuwa pia kuna joto na vile vile na pH zote unakuwa na taarifa unapata kwenye simu na vile vile zinakuwa zinaonesha katika eneo la bwawa lako. Mfumo kama huu ni mzuri kutumia maeneo ya mijini kwa sababu watu wana maeneo madogo, lakini vile vile inafaa kwa sababu production yake au uzalishaji wake, chakula kinachopatikana ni organic. Naposema organic ni kwamba chakula hakina kemikali yoyote. Kwa hiyo tunashauri watu wa mijini waweze kuwa na mifumo kama hii.
Tunajivunia tena ni chuo mama hapa Afrika, mlimani, mlimani.
Nawakaribisha watu waliopo maeneo ya kusini ambapo ni Lindi, Mtwara na maeneo ya karibu kuja katika banda la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuweza kujionea mfumo huu. Karibuni sana.